Mtu na ngai.
Ambia ndugu yangu.
Shari vipi?
Safi kaka.
Mwa nini?
Mchele huu baba.
Ah, mcheke. Kwa hiyo siku mbili hizi tutakuwa tumepumzika kidogo, maka uko wewe na sheme tu.
Mchele ndugu yangu. Ah, mimi sijanunua huu baba.
Ah, umepata wapi huo?
Huu ndugu yangu bwana, kuna kakangu mmoja anakaa Mlilingwa, Ngerengere Kinaga. Ndo kaja na nani na kiroba kimoja. Nimempata pale Manzese alikuwa anakoboa. Ndio mimi nikasema kakangu nichotee, hali mbaya, maji yako hapa. Ndio kanichotea mchele nile siku mbili tatu.
Ah. Anjua analima mchele huko.
Nilipopita sijui kama nalima au nadoea kwenye mashamba ya watu, lakini mchele kaja na wewe mpunga.
Ah, sawa sasa.
Sasa mimi bwana, shida yangu ndugu yangu, afadhali nimekutana na wewe. Mchele upo. Umeona bwana, tatizo mboga.
Sasa huyo ndio anatakiwa hapo, unapata maini kidogo, kuku wa kienyeji hapa, afu kidogo mnawadhulumu wanyama.
Napata wapi?
Hapo mnamdhulumu mbuzi, ng'ombe na kondoo wala mboga za majani sasa. Ndio unapata na mchicha kidogo. Maana unajua kila mboga za majani unawadhulumu wanyama. Ndio unapata mchicha kidogo nini? Kidogo tu kwa sababu naye mbuzi naye apate kuka. Si unajua hiyo eh?
Malingo, hizo mboga zote unazotaja, hizo mbwembwe tu kwenye chakula. Umeona bwana, mimi nataka mboga mradi umchele upite kwenye koromero tu.
Ah, vitamini.
Basi, nimemaliza.
Ah, kweli.
Kwa hiyo maharage nini uko mbali sana kwenye kuku.
Ah! Ndugu unajua kutunza bwana. Ile bado ipo.
Airaba.
Ah, kweli kabisa.
Wewe umeona raba tu. Hii jinsi
Ah, njoo ile nilikukusanyia vyote.
ilochanika kwenye mguu hapa huko, ukasema siwezi kuvaa mingi atakoshona.
Ah, kweli. Kweli bwana, safi bwana.
Naye ndugu yangu. Yaani kiukweli sikufiche Malingo. Wewe ni rafiki, lakini hujui mimi jinsi ninavyokuchukulia wewe kama ndugu.
Ah, mtu na ngai, ndugu mwa.
Sijui umeelewa? Mimi kuna mambo yangu mengine ndugu zangu hawajui. Wewe unajua.
Kabisa.
Si umeelewa bwana? Yaani wewe jinsi unavyoniona mimi, jua chochote kwangu mimi wewe una kiko wazi kwako. Unanisaidia sana ndugu yangu.
Sasa tutaongea mengine hayo. Ah, mimi nakupatia kitu ambayo wewe unaenda sasa kufurahi sasa na wewe unakula kuku.
Mama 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 mama.
Hii 20,000 unanunua kuku wako wa kienyeji safi. Hii shemeji anafanya vitu vidogo vidogo pale, kama ile mboga ibarikie kidogo, afu hii hapa utaweka mfukoni ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Ndugu yangu Malingo, mimi kiukweli nashukuru sana.
Ndio vile kawaida ndugu yangu.
Nashukuru sana. Yaani sikufichi Malingo. Mimi natembeaga peke yangu. Lakini pale nilipokuja pale kukata kona nilipokuona wewe, yaani sasa nimeona watu 9, mimi wa 10.
Acha mambo yako bwana. Wewe mimi ni ndugu yangu, ndugu moya, mtu na ngai kabisa.
Umepitiliza udugu.
Hakuna hii kawaida.
Malingo.
Tunajua mke yako wewe, mimi kama mke yangu, shemeji yangu. Kwa hiyo nikimuona mimi napata furahi, na ukikaa maisha mazuri na mkeo pia mimi nafurahi. Njoo ufungue macho yako uone mbele, njoo uonage ya dunia. Unajua kuna vitu vipo vya dunia alafu njoo viko nyuma ya dunia. Asi ndio utakao ufungue macho yako uone mbele. Sisi ndugu.
Upige furu mbele.
Sijage upige fuku.
Yaani Malingo, sikufichi kwenye familia yangu unaziba viraka.
Kabisa usijage.
Bwana mimi nashukuru ndugu yangu bwana.
Haina tabu. Si unajua siku hizi nikienda naenda kama njoo ngoma inaondoka hiyo.
Wa kienyeji? Yaani kama una springi.
Eka spingo chochea ngoma inaondoka. Ah, ndugu yangu Unajua wanaita maringo 7 7 77.
Haya ndugu yangu Malingo.
Msema kuchochea, chochea.
Chochea. Malingo chochea.
Njoo achochea sasa.
Wewe ndio ujue wewe ni watu 9. 9 baba.
Njoo achochea.
Ah.
Musalimie shemeji eh?
Haya baba, haya baba.
Njoo hivyo musalimie sana.
Wa kienyeji. Kuku kishingo, kuku kishingo leo ameliwa leo kuku kishingo.
Njoo vile. Anataka kupunguzia maringo leo.
Na mchele wa mchopeko, mchopeko umlilingwa. Hatari.
Sawa bwana ndugu yangu.
Hey, sijui kalima bahati zungu. Ah. Malingo bwana, Malingo, wewe Malingo wewe.
Baba. Ah, salama babangu, za huko. Unaendeleaje na miguu?
Miguu mama, nashukuru sasa hivi nimekaa vizuri. Na mazoezi madogo madogo nimeanza.
Sasa baba, mimi sasa nilikuja jana usiku, sijui ndio jioni, sijui ulienda mazoezini.
Nilienda kwenye mazoezi.
Baba, mimi watoto wako ndio kama unavyojua tena hali mbaya. Sasa nikasema kuliko nizalilike bora niende kwa baba yangu. Baba yangu yupo, hajafa, yuko mzima tu na anatembea. Kwani nipate tabu?
Sasa Mungu akipenda jioni nitapita hapo kwako.
Sawa baba, nitashukuru.
Kwa sababu nina safari ya mjini leo.
Umeshaanza nakuja na mjini? Sawa.
Nilichokuwa nacho nitakuletea mwanangu.
Nitashukuru sana baba.
Haya baba.
Aya, nakushukuru sana, nikuache uendelee na majukumu.
Na wewe pia mama.
Aya. Hili nalo sasa ndio limeisha. Ndafanyaje? Niende nikamuombe nani? Nikazalilike. Na baba yupo. Ah, wewe.
Macho kama ya kokoki. Mwanamke wa TZ. Ah.
Yote hayo yangu shemeji.
Wow.
Vipi hali?
Wow.
Ah.
Njoo wazungu njoo. Kumbato kidogo wao.
Mi shemeji yako wewe, sogea.
Sasa njoo wazungu hata mama yake mzazi anamkumbatia kidogo, apunguza mastress.
Vipi wewe?
Njoo ujue shemeji kitu moja. Mwanamke mzuri kama malaika akikutana na mtu ambaye anajiweza. Sasa hii mwa kikapu anakwenda wapi mama?
Ah, naenda zangu sokoni tu hapo.
Sokoni juzi mlikula kuku.
Eh.
Subi basi sheme. Mwa akikutana na mumeo anafurahia vizuri. Juzi mlikula kuku eh?
Eh?
Juzi mlikula kuku na mchele kutoka Ngengenge.
Eh. Ndio.
Sasa mchele ule alipewa sijui na ndugu yake gani, nikamwambia mbona mchele hivi? Akaniambia nataka ya mchicha, nikamwambia utadhulumu wanyama. Na wanatakiwa kula, akampa hela ya kuku. Sasa leo mnaenda kula maini.
Nani?
Tena sheme, hujagundua tu, hujafunua macho yako uone mbele kitu gani inaendelea. Kula maini leo sheme.
Ya nini hiyo?
Au nyoa achukua unaenda kuongezea mboga.
Mwenyewe na hela yangu ya tembele fungu moja nayo na unga robo nao.
Ndio unadhulumu wanyama sasa. Hapo unamdhulumu mbuzi, unamdhulumu ng'ombe, unamdhulumu kondoo. Mbona mumeo unamupa afiki? Wewe fungua macho yako tuone mbele. Mume mbona anamsaidia sana.
Sasa unaonaje?
Unaona ile laba nyeusi anavaa?
Eh.
Nimemkuta juzi, anajua kutunza. Mwaka juzi ile nimempa. Ile shati unaonaga inawaka waka ile. Aling'ang'ania. Kuna ile mmoja anavaa ile kaunda suti ile. Aliniforce kweli. Sema amempa siku moja katia mchuzi. Sasa mimi mtu mkubwa anavaa nguo ya mchuzi bwana. Kaambia nenda kakae nayo. Sema hujui. Hujafunua macho yako uone mbele. Hivi vitu ni siri. Alafu mimi nalingio trefo. Nyoki hivi vitu vyote nafanya kwa mumeo juu yako wewe. Ndio nakupendaga alafu vitu nafanya kwa
Wewe kuwa na heshima, umesikia? Kuwa na heshima.
na mwenye hela akasikiwa.
Tena hata siku moja usije ukarudia huo upumbavu wako.
Nang'ata mmea.
Yule si rafiki yako wewe?
Asili sili.
Hivi viela vyako ndio vinakutia ujeuri, si ndio?
Nafanya kwa mapendo.
Na anaenda kumwambia.
Umwambie nini we mama? Fungua macho uone mbele.
Nenda zako huko.
Mwenyewe akasikiwa.
Tena kuwa makini sana, usije ukaleta ngola ngola zako nyumbani hata siku moja.
Mwanamke wa ajabu wewe.
Nitakufanya kitu kibaya.
Mwenyewe akasikiwa, nyoso iko anakuambia bosi anuniwi wewe. Tapayuka wewe. Tapayuka hii hela ujue.
Sasa kumbe umerudi.
Naam.
Ehe, vipi kakutangulia?
Nimekaa ndani nimeona joto nikasema ngoja nipunge upepo hapa. Nikusubirie mke wangu, umeenda wapi? Ulikuwa wapi?
Ah, mume wangu nilienda kuemeaemea huko.
Kuhemea?
Hey.
Wapi? Mjini kuna mashamba huko?
Si ndio?
Kuhemea najua kijijini.
Mimi nimetoka hapa nikasema ngoja niende zangu sokoni na shilingi 500 yangu. Nikaona hela ile haitoshi, basi nikaenda nikachukua zangu mlonge wangu hapa, nataka niuchemshe vizuri tupike kaugali ketu tule kalaini.
Kwa hiyo leo ugali mlonge.
Safi kabisa na maji ya kunywa safi.
Ama kweli kukosa pesa, majani yote tunaweza tukajua nani mboga.
Ila unapendeza mume wangu. Unapendeza sana.
Asante.
Sasa
Kuhangaika, una lazima ukihangaika kidogo ukipata riziki kidogo unabadilika.
ila hakuna kitu kilikuwa kitamu kama yule kuku wa juzi bwana. Ah, yule kuku alikuwa mtamu.
Yule kishingo yule.
Wa kienyeji yule nakwambia.
Yule mama ati kaniuzia yule kishingo yule.
Kakuuzia mama yake.
18 K.
We. Ah.
Mimi nikiwa na vitu vyangu nafanya kujibana bana, mimi nakula kweli kweli mke wangu sikufichi. Kama nacho anatumia.
Sema mume wangu lile shati la kuwaka waka lile ukipiga na kile kilaba chenye ubuluu juu kile. Ah.
Naingia birthday ya mtu yoyote yule.
Na ile laba ile yenye ukibuluu juu ile.
Ile laba hatari ile.
Ah.
Ile laba muda mwingine nakwepa hadi matope. Sio kiatu cha mchezo kile mke wangu.
Ah, ile la. Na ile laba mume wangu linunua wapi?
Mke wangu sasa kila jambo nikwambie, nguo nijue. We jua ya nyumbani tu na mlonge yanatosha mama. Maduka makubwa yale mama. Sio mchezo mchezo.
Sasa mume wangu, ngoja nikwambie kitu.
Oh.
Unajua mimi ni mke wako.
Hasa mke wangu miaka yote tunaishi yote umejua leo kama wewe mke wangu. We my wife, usiseme mke wangu tu, inakuwa haina nafasi.
Na kitu
Sema baby, honey, dear, my wife.
uwe na hela mume wangu, huna hela mume wangu.
Kweli.
Tule majani mume wangu, tule nyama mume wangu. Nishawahi kulalamika kwamba mume wangu hatujala nyama siku nyingi? Au nishawahi kulalamika mume wangu hujanipa hela ya kusuka?
Mama sijawahi.
Sasa kwa nini wewe uende ukajizalilisha kwa watu ambao hawana maana?
Watu? Watu kina nani?
Maini, malingo. Shati la kibuluu sijui la kuwakawaka malingo. Laba ile yenye kibuluu juu malingo. Kuku kishingo yule kuku wa njano wa kienyeji malingo. Kila kitu malingo. Mume wangu yule sio rafiki mzuri, yule rafiki sio mzuri. Achana naye. Hadi 40,000 aliyokupa mimi kaniambia.
Hebu ngoja kwanza mke wangu kwanza.
Tena.
Unajua mimi kuna swali najiuliza kuna question mark kwenye kichwa changu. Wewe hayo yote hayo ulotaja, si ujinzi, si ulaba, si kuku mweupe, si nini, umeona bwana 40,000.
Ndio.
Wewe nani kakwambia masuala haya?
Kaniambia yeye mwenyewe tena sasa hajaniambia hivi hivi, ni kwamba hata mimi ananitongoza.
Malingo mwenyewe
Sijui unaelewa.
anakutongoza
Anataka niwe na mahusiano naye.
wewe. Sasa yeye Malingo si rafiki yangu mimi? Na anajua si wewe mke wangu.
Hapo sasa.
Ngoja kwanza, ndio maana aha. Ndio maana aliniambia nifumbue macho nione mbele, nione mbele yale macho yangu mimi yani. Yaani nipige fulu. Okay, sawa.
Sasa unafanya nini sasa?
Nachukua simu nampigia Malingo.
Ili iweje?
Ah, nataka nimuulize vizuri.
Ngoja kwanza.
Yale macho sema mimi niangalie mbele, niangalie mwisho wapi? Kigamboni, Mpigi Magoe au Goba? Nataka nione macho yangu yanaishia wapi.
Mimi yaani mume wangu najizalilisha kwa sababu hii fulu yote ni malingo.
Sio hivyo, wewe usiseme hivyo mke wangu.
Mbona kama kuna mzozo hapo?
Karibu baba.
Umeelewa bwana?
Vipi jamani?
Ah, baba. Umeelewa bwana?
Mwanangu.
Siku ile baba, umeelewa bwana?
Maisha gani mnaishi hapa?
Ah, haya maisha tunataka sisi wenyewe. Maki nisiseme yeye peke yake, hata mimi nataka, ila isipokuwa yeye ana makosa. Umeelewa hivi baba, unajua yule kijana mmoja hivi yule anatembea namna kama kaiko springi.
Nini tatizo?
Wewe sema tu rafiki yako.
Mkongo anaongea Kikongo yule.
Kafanyaje?
Yule bwana yule inavyosemekana amekutana na mke wangu. Na yule bwana mimi rafiki yangu wa damu. Toka nitoke yule bwana. Sasa kakutana na mke wangu huyu, kamwambia mambo mengi. Kwanza kamtongoza. Nadhani ile gia yote kumwambia mambo yote, kama mimi ananipa viatu, mara jinsi, mara 40,000, mara nganue kuku kishingo, sijui umeelewa?
Ngoja kwanza. Na hivyo vitu unavipokea?
Anavipokea.
Au unapokea baba?
Ndiyo, na huyo kuku naye tukapokea, tumekula.
Hata baba kama mfano mtu, kama mtu anakupa vitu utakataa baba. Hali yenyewe unajua maisha baba, eh? Umeona mpango pakavu.
Maisha kweli, nisikilize mwanangu.
Si umeelewa?
Nisikilize baba mkwe.
Mtakataa.
Mimi mkwe wako.
Sawa.
Nakubali maisha magumu.
Ndio.
Na natambua. Na ndio maana hata mama kanipigia simu asubuhi kunilalamikia kwamba hali sio nzuri, nikamwambia leo nakuja mjini nitapita kwenu. Kilichonileta hapa nitoe msaada kwenu. Lakini aina ya marafiki wa namna hiyo sio wazuri.
Kweli baba, mwambie.
Na ndio maana unaona mimi toka nimefiwa na marehemu mama yenu sijaoa mpaka leo. Na huyu malezi mazuri ameyapata kwa marehemu mamake ambaye alikuwa mke wangu mie. Labda nimuulize mama,
Ndio.
Baba.
huyo rafiki yake huyu alipokuhitaji ulimkubalia?
Anaanzaje baba yangu?
Umeona kazi hiyo?
Kwa shida na raha, mimi huyu ndio mume wangu.
Haya ni mapenzi ya dhati.
Baba, kiukweli mimi nimekuelewa.
Ndio.
Umeona bwana? Na vile vile mimi nawaza usiku na mchana. Kwa mfano ije kutokea jambo lolote tu, mimi nikaja kuachana na mke wangu. Nitapata nani ambaye atakuwa tarithi kama huyu? Sio yule mke wangu.
Hii hapa baba.
Baba.
Maana nikimpa huyu nitakosea. Wewe ndo mwanaume ndani ya nyumba.
Ampe mke wangu tu.
Hapana, hapana.
Mpe baba.
Maadili.
Nimepita hapa. Yaani kama daraja.
Maadili.
Baba, mke wangu kiukweli kutoka moyoni mwangu namwambia na kupongeza.
Maadili.
Yaani wewe nakupa nyota. Wewe mke wangu na mapenzi ya dhati. Na hapa imenijenga kabisa. Kumbe kuna marafiki wengine ukiwapa siri zako zote au ukipokea misaada, muda mwingine wanakudhalilisha. Yaani baba, sikufichi, mimi nimejifunza na ni kweli.
Mkubwa, habari yako?
Kamata
Kamata huyo. Huyo.
Kwa hiyo ndo yule.
huyo! Baba ndio huyo huyo.
Ndo anaongea kama beberu.
Ndio, na wewe
Na angekuwa beberu yule mgoja angekuwa ana.
sio mtu mzuri yule baba.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.